Justice iko deep rooted kwenye imani, yaani haki inaunganikana sana na imani, kwamba naenda mahakamani nitapata haki. Unakuwa na imani, unakuwa na amani kwamba mahakama yetu itanipa haki. Narudia tena, justice iko deep rooted kwenye imani, kuamini vyombo vya dola, kuamini mahakama kwamba itakutendea haki. Hiki kinachofanyika hapa, wasipokuwa makini, kitaondolea Watanzania imani yote ya kuamini vyombo vya dola na kuamini mahakama zetu. Na sijui watairudisha vipi, kwa sababu ni hatari. Hii kesi sio kwamba ina expose, sio kwamba inamuumiza Tundu peke yake. Hii ni kesi inaumiza vibaya sana uchumi wa nchi yetu, kwa sababu ni kesi inafuatiliwa mashtaka ya uongo ambayo yanasababisha hata wawekezaji kujiuliza mara mbili mbili, naendaje kuwekeza kwenye nchi ambayo mtu anaweza kuonewa kiasi hicho bure kabisa? Mtaji wangu utakuwa salama kiasi gani? Ndio maana nimesema haki iko rooted kwenye imani. Haya matendo wanayoyafanya madhara yake ni makubwa mno, sio kwa Lissu, ni makubwa mno kwa nchi yetu. Mmesikia wenyewe anavyochambua mambo kwa kina. Na kitu kimoja ambacho nampendea mwenyekiti wetu, yuko very thorough, hakuna nafasi anaacha. Ukisema tu jambo ana noti na hata kujibu. Kwa hakuna jambo ambalo ameliacha. Na sehemu kubwa leo mawakili wa serikali wamekubaliana naye, mpaka nyingine wanasema hiyo tuliiacha tu, hatukuijibia, kwa hiyo asiiendeleze. Tunafikiri ni muhimu serikali ijirudi, iondoe hii kesi mahakamani ili mwenyekiti wetu atoke, tuendeleze kazi ya siasa ya ukombozi wa nchi yetu. Watanzania hawastahili kuishi maisha wanayoishi katikati ya utajiri mkubwa tulionao, na mambo ya hovyo kama haya ndio yanasababisha watu wanaendelea kuteseka. Watu hawana makazi mazuri Dar es Salaam, wanaishi kwenye nyumba za slums kwenye nchi ambayo ni ya kwanza kwa utajiri wa madini duniani. Watu hawana maji, tunatembea kwenye barabara zimetoboka nchi nzima. Kwa natoka Mwanza juzi, hakuna barabara nzima. Barabara zilizokuwa walau na uafadhali ni za kusini. Sasa hivi wamepitisha makaa ya mawe haya yanayoibiwa, barabara zote zimebaki mashimo. Tuna mambo ya kurekebisha nchi yetu, sio kufanyiana mchezo kama huu wa kukomoana. Unaogopa mtu kisiasa, huwezi kujibu hoja zake, unatumia mamlaka ulionayo kumkamata na kumtesa ndani, unaamuru polisi wako wanakuja wanatupiga hapa kila siku. Hicho kitu hakikubaliani. Wakoloni walionea watu hivyo, na ndio maana watu walichukua hatua. Tusiondoe imani ndogo iliyokuwepo kwenye mahakama na vyombo vingine vya dola, tusiiondoe hiyo imani aliijenga Mwalimu kwa miaka mingi. Ikishaondoka, sijui ni kwa vipi watawafanya Watanzania tena waamini hivyo vyombo. Itakuwa ngumu sana. Kama Watanzania ambavyo Chadema imewasaidia kuelewa hakuna uchaguzi, no reforms no election, imewasaidia. Hata hao wanaotupiga piga wako kwenye no reforms, kimya kimya wao wanatuambia tuko pamoja.